Hello my beautiful people, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa inayotoka na inayopendwa, kupata mafundisho kuhusiana na swala zima la mitindo, ni aina gani ya mtindo ambayo unatakiwa kuvaa sehemu gani. Sio kila nguo inakuwa ni rasmi na sehemu ambayo unaenda, nyingine zinakuwa sio rasmi. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, basi mambo yote hayo utaweza kuyapata ndani ya TZ Fashion. Hakikisha tu unabaki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili kuweza kujua TZ Fashion siku ya leo tumeweza kuja na kitu cha aina gani. Maana TZ Fashion kila siku tunakuwa na program mpya ya kuelimisha watu juu ya swala zima la mitindo pamoja na mavazi yake kwa ujumla, na rangi na mambo mengi ya kuhusiana na swala zima la mitindo. Na katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia swala zima la mishono ya heshima. Ni mishono ambayo tunaiona, tunaivaa, lakini nataka tuichanganue mishono hii kujua msingi wake, kujua mafundisho yake, kujua maana halisi ya mavazi haya na mengi mengi ambayo ni mazuri tutaweza kuyazungumzia siku ya leo. Tukianzia na swala zima la mishono ya heshima, ni vazi ambalo linamheshimisha sana mwanamke pale anapokuwa amevaa aina hii ya mavazi. Na vazi hili linazungumziwa sana katika dini, linazungumziwa katika utamaduni, lakini pia linazungumziwa katika maadili ya kijamii. Ukienda katika mikutano ya dini, iwe ni dini ya Kiislamu, iwe ni dini ya Kikristo, unakuta watu wanazungumza kuhusiana na swala zima la watu kutokuvaa, watu kutokujistiri. Lakini pia ukija katika utamaduni, wazee wetu wanakuambia siku hizi vijana wengi wa siku hizi wameacha maadili lakini wanafuata mambo ya kizungu. Lakini katika jamii pia na maadili inazungumziwa sana swala zima hili la mavazi haya ya heshima. Lakini pia unapokuwa unavaa vazi hili la heshima, ni vazi ambalo linaonyesha unyenyekevu pale unapokuwa unavaa. Alafu pia unakuwa una hofu ya moyo, hata kama unataka kwenda kufanya kitu chako tofauti ambacho hakimpendezi Mungu, unakuwa una hofu ya moyo kutokana na vazi hili ulivaa. Lakini vazi hili pia linamheshimisha Mungu na wale watu ambao wote wanaokuzunguka wanakuwa ni watu ambao unajiheshimisha wewe mwenyewe. Na kama nilivyokuambia, siku ya leo tutaweza kuzungumzia mambo ya msingi, kuweza kuyachanganua mambo ya msingi kuhusiana na mavazi haya pamoja na mafundisho yake. Na tutaweza kuzungumzia mambo matatu. Kitu cha kwanza ambacho tutaweza kukizungumzia siku ya leo, tutazungumzia maana halisi ya vazi la heshima, lakini pia tutaweza kuzungumzia sifa ya vazi hili, lakini umuhimu wa vazi hili katika maisha ya mwanadamu tutaweza kuzungumzia siku ya leo. Kwa majina naitwa Latifa Isa au unaweza kuniita Madam T, ni mwanzilishi wa channel ya TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesign aina mbalimbali za mishono mizuri inayotoka, kutoa elimu ya kuhusiana na swala zima la mitindo, aina mbalimbali za mitindo. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba basi bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono mizuri kila siku, kutoa elimu. Hivyo basi utakapokuwa umesubscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Hapo nyuma nilizungumzia kuhusiana na swala zima la maana halisi ya mishono hii ya heshima. Ni aina ya mishono ya heshima ambayo inamweka huru mwanamke pale anapokuwa anavaa, na pale tukienda katika swala zima la kazi, anapokuwa anafanya kazi zake, anafanya kazi zake akiwa huru, na kazi hizo haziwezi kuathiri vazi lake kabisa. Lakini pia vazi hili ni vazi ambalo halimvutii mtu mwenye tamaa. Yule mtu ambaye anahitaji labda kukutongoza, anahitaji kufanya mambo mengine tofauti, lakini unapokuwa unavaa vazi hili, ni vazi ambalo linakuwa linakuepusha na mambo mengi sana pale unapokuwa unatembea. Lakini vazi hili pia ni vazi ambalo linaonyesha mwili wastahiki. Yaani hii ikiwa na maana kwamba vazi lako hili ambalo unalokuwa unavaa Halionyeshi mwili wako kwa njia zisizo stahiki, haziwezi kuonyesha kitu chochote kile. Tukienda katika sifa za mavazi haya, kwanza kabisa vazi hili ni vazi ambalo ni la kujistiri kutoka juu mpaka chini, na vazi hili linaonyesha utu, linaonyesha heshima pamoja na unyenyekevu. Na pia unapokuwa unavaa aina hii ya vazi, linaziba sehemu zote za zile ambazo zisizostahiki. Mfano, linaziba maziwa, linaziba makalio pamoja na mapaja. Tuchukulie mfano kwa hawa wenzetu dini yetu ya Kiislamu, dini ya Kiislamu, unakuta dini ya Kiislamu wao wanavaaga yale mabaibui marefu sana, wanavaa majuba pamoja na nikabu, wengine wanavaa mpaka nikabu. Umeona, wengine wanavaga mpaka soksi. Kwa hiyo yule pale tayari yule mtu haonyeshi sehemu zake zile za makalio, haonyeshi sehemu zake za maziwa na hawezi kuonyesha sehemu yoyote ile. Tukimalizia na sehemu yetu ya mwisho kabisa ambayo siku ya leo nimeweza kuiweka, umuhimu wa mavazi haya ya heshima katika maisha ya mwanadamu au maisha sana sana ni maisha ya mwanamke. Na hapa ndio watu unadhani kuna watu wengi ambao watataka sana kuelewa namna gani ya mavazi haya yanavyokuwa yanamheshimisha mtu katika maisha ya mwanadamu. Kitu cha kwanza ni kuonyesha heshima kwa Mungu na watu ambao wale wanaokuzunguka. Kwa hiyo unapokuwa unavaa vazi hili kama nilivyosema mwanzo kwamba unapokuwa unavaa vazi hili linakuwa linakuonyesha heshima yako na pia linamuonyesha heshima Mungu. Unakuwa yani una hofu ya kufanya kitu jambo fulani, unakuwa una hofu ya kufanya kitu fulani. Lakini pia vile vile vazi hili ni vazi ambalo linahifadhi hadhi ya utu ya mwanamke pale anapokuwa amevaa. Na vile vile tu pia vazi hili unapokuwa umelivaa ni vazi ambalo kukuepusha na kudhalilika. Let's say unakuta mtu amevaa labda let's say amevaa mini dress. Amevaa mini dress ikiwa imemchonga kuanzia kwenye tumbo, imemchonga kwenye hips, imemchonga kwenye makalio, imemchonga kwenye maziwa, anaonekana. Unapokuwa unapita hivi kila mtu anakuangalia. Lakini unapokuwa umevaa vazi lako la heshima, inakuepusha wewe kutokudhalilika. Na ajali nyingine nyingi za barabarani zinatokea na tunaona. Hivyo basi natumaini katika siku ya leo, ya kipindi, katika elimu ya leo ambayo nimekupa utakuwa umeelewa sana kuhusiana na swala zima la mishono ya heshima na utakuwa umeelewa vizuri sana. Hivyo naomba niandikie comment yako hapo chini, uniambie katika somo la leo umeweza kuelewa kitu gani. Sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba asanteni sana kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. I hope tutakutana next time kwa mambo mengine zaidi na mazuri zaidi, unaweza kutuandikia hapo chini. Lakini kama unataka kupata elimu zaidi kuhusiana na mitindo mizuri.